Waendeshaji na TFF, lakini vivyo wamepata fursa ya kukutana na baadhi ya viongozi wa clubs ambazo timu zao zinacheza kwenye hizo ligi. Sasa kwa mujibu wa ibara ya 34(1)(k) ya katiba ya TFF, mamlaka ya kurekebisha kanuni zinazohusiana na ligi na mashindano mengine yoyote yako kwenye au yamekasimiwa kwenye kamati ya utendaji ya TFF. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya TFF juzi ilikuwa na kikao kupitia mapendekezo yote ambayo tulikuwa tumeyawasilisha. Kwa hiyo ikawa imepitisha. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufahamisha umma rasmi maeneo ambayo yamefanyiwa marekebisho kwenye kanuni za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo cha kwanza, eneo ambalo limegusa ligi zote ni mfumo wa ligi. Mfumo wa ligi kwenye ligi kuu, baada ya tathmini, lengo imeonekana ni kurudi kwenye ligi ya timu 16. Sasa tunarudije? Lazima iwepo roadmap. Kwa hiyo roadmap iliyopo ni kwamba msimu huu 2019/20 kama kawaida tutacheza timu 20. Msimu wa 2021 tutapunguza timu, zitabaki 18, na msimu wa 21/22 tutakuwa tumekamilisha timu 16. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tathmini ilikuwa ni kubwa, wadau mbalimbali walishiriki. Kwa hiyo uamuzi, labda niseme tu uamuzi wa kurudi kwenye timu za timu 16 ni uamuzi ambao umetokana na utafiti ambao umefanyika kuhusiana na uendeshaji kuanzia kwenye klabu mpaka ligi yenyewe. Kwa hiyo utaratibu ule wa playoff bado upo kwenye ligi zote, kwa maana ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Lakini kwa upande wa ligi daraja la kwanza, ligi daraja la kwanza napo idadi ya timu zitapungua msimu kwa msimu, lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba badala ya kuwa na ligi ya makundi kwenye ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, napo tutakapokuwa tunaendelea msimu hadi msimu, lengo ni kwamba kurudi tunakuwa na ligi moja na sio ligi ya makundi. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yamefanyika kwenye mfumo wa ligi. Mfano kwenye ligi daraja la kwanza timu 8 zitashuka moja kwa moja kwa maana ya straight, na zingine zitakwenda kwenye playoff. Kwa hiyo kila kundi litashusha moja kwa moja timu 4 kati ya timu 12 ambazo zitacheza katika hatua hiyo ya kwanza kabla ya kwenda kwenye hatua ya playoff. Lakini vile vile kwenye ligi daraja la pili nayo itashusha timu, lakini yenyewe itakuwa na hatua ya pili. Hatua ya pili itakuwa ni ya top 6 ambayo itachezwa kwenye kituo kimoja, lakini na yenyewe ina playoff vile vile ambayo itakusanisha timu za daraja la pili na za daraja la kwanza. Lakini eneo lingine ambalo tumelifanyia marekebisho ni kwenye uendeshaji. Kama nilivyozungumza, moja ya maeneo ambayo vile vile kamati ya utendaji ilizingatia ni matakwa ya club licensing, leseni ya club. Kanuni ya 11 ya ligi kuu au ligi zote ambazo tunaendesha inazungumzia masuala ya club licensing. Kwa hiyo maeneo ambayo yamefanyiwa mengine ni kuhusiana na uendeshaji, kwamba swala linalohusiana na ambulance pamoja na ball boys litakuwa ni swala ambalo liko handled na timu mwenyeji. Cha kwanza ni kwamba mwenyeji wa eneo husika anakuwa na access zaidi ya kujua utaratibu wa magari ya wagonjwa yanapatikanaje na facilities nyingine. Kwa hiyo itakuwa covered, lakini na hili limewekewa msisitizo kwamba pale ambapo itatokea kwamba ambulance haitakuwepo uwanjani, msimamizi ana uwezo wa kuzuia mechi isichezwe, na kama mechi haitachezwa, katika marekebisho hayo imeeleza wazi kwamba mwenyeji atapoteza ile mechi. Lakini eneo lingine nimesema ni la ball boys. Ball boys imehamishiwa kwenye timu kwa spirit ile ya club licensing, kwa sababu utaona kanuni yetu sasa hivi inazungumzia timu kuwa na timu za vijana au club licensing inazungumzia timu za vijana. Kwa hiyo imeonekana kwamba hizi timu za vijana ili ziwepo kweli kweli za under 17, under 20, under 15, itategemea na timu katika structure yao ya youth program ikoje. Hawa wachezaji wa timu za vijana ndio watakuwa sehemu ya wachezaji ambao, sorry, sehemu ya ball boys kwenye mechi za timu mwenyeji. Lakini eneo lingine ambalo limefanyiwa marekebisho, limezingatia marekebisho ya kanuni au sheria 17 za mpira wa miguu. Tunajua sheria 17 za mpira wa miguu zimefanyiwa marekebisho. Moja ya marekebisho ni Watu wa benchi la ufundi nao watakuwa wanaonyeshwa kadi na refarii, kwamba hakuna ile ordered off kwamba tu anakwambia nenda jukwaani, hapana. Atakuwa anakuonyesha kadi, kama akitaka ni nyekundu atakutoa kabisa kwenye benchi, lakini ana uwezo wa kuonyesha kadi ya njano. Kwa hiyo marekebisho yamefanyika hayo ili kuweka adhabu kutokana na mabadiliko hayo ya sheria 17 za mpira wa miguu. Eneo lingine ambalo tumeliangalia ni kwenye swala la live match. Tunajua lilitokeza changamoto kwenye playoff msimu uliopita. Kwa hiyo tumeliwekea kanuni kwamba mamlaka bado yanabaki kwa muendeshaji na mwenye ligi. Pale atakapoona kuna mahitaji ya mechi yoyote kwenda live ataelekeza na mechi itakwenda live. Lakini vile vile kwa upande wa timu yoyote ambayo itataka kurekodi kumbukumbu za mechi zake kwa ajili ya matumizi ya kwake, sio ya kibiashara, kwa ajili ya matumizi ya kwake yenyewe, na yenyewe imewekewa kanuni, kwa hiyo itakuwa inaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini marekebisho mengine yamekwenda kwenye wachezaji wa kigeni. Swala la wachezaji wa kigeni limebaki wachezaji wale wale 10, lakini marekebisho yaliyofanyika ni kwamba yamezingatia sheria za nchi. Ili mchezaji wa kigeni awe cleared, kuna vitu anatakiwa kuvitekeleza au kuvikamilisha kwa mujibu wa sheria za nchi, ikiwemo masuala ya vibali vya kuishi kwa maana residence permit na masuala ya vibali vya kazi kwa maana ya work permit. Kwa hiyo eneo limewekewa mkazo kwenye maeneo hayo. Lakini kwenye upande wa usajili napo